Kwa unayefuatia kwenye mtandao ni kwamba kwa leo ndipo rasmi Boniface Mwabukusi wakili ameingia kwenye ili swala la usajili wa kanisa, na alipoingia tu na kulisoma shtaka lenyewe ameshtushwa sana na tulichokuwa tukiendelea nacho siku zote hizi zinazokuja kwenye kesi. Kashtushwa sana nacho, ambacho kimsingi amesema baada ya maamuzi ya mahakama ndipo atakuja kukitolea maelezo ya kisheria zaidi, na mahakama imeomba muda ili kuja kufanyia kazi mapingamizi haya aliyoyaleta kuhusiana na shtaka. Najua pale kilichotumika sana ni Kiingereza na walioweza kuchukua ni wachache,
Tunajikaza.
na nimetamani walau wachache mlioko hapa niwafafanulie kidogo. Mimi sio msomi, mimi darasa la saba, lakini nayo elimu kutoka kwa Mungu. Kwa mambo machache huwa naweza nikayapata kwa ufanisi mkubwa sana. Ni kwamba unlawful society and unregistered society, tofauti yake ni kwamba kuna society nini? Jamii, jumuiya isiyosajiliwa na jumuiya haramu. Unregistered ni jumuiya haramu
Sijasajiliwa.
Isiyosajiliwa. Sorry, asante. Unregistered ni jumuiya isiyosajiliwa. Unlawful ni jumuiya haramu.
Kuuza madawa kulevya.
Sasa ukishazungumzia jumuiya haramu, lazima hiyo jumuiya iwe inadili na vitu haramu, iwe inashughulika na vitu haramu, bangi, madawa ya kulevya, wizi, yani uhalifu, uhalifu kwa ujumla. Hiyo jumuiya iwe inaendesha matendo ya kihalifu, ndiyo inayoitwa unlawful society, jumuiya haramu inayoendesha mambo ya uharamu kwa uharamu. Kifungu cha 25 walichokitumia kunishtaki nacho, Mwabukusi aliposoma tu akasema hiki akizungumzia unregistered, akizungumzii jumuiya ambayo haijasajiliwa, kinazungumzia jumuiya haramu, na kwa kitu ambacho hata hiyo jumuiya ikiwa haramu ni rais pekee anayeweza kudeclare ama kusema kwamba hii jumuiya ni haramu. Sasa walipotushtaki hawajasema ni rais aliyetushtaki, ni rais aliyetoa tamko lile, na vifungu husika vyote alivyovisoma hakuna mahali vilipokaimisha mtu mwingine wa kukitamka kitu kuwa ni haramu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mahakama imeomba ije ifanye maamuzi tarehe 25, 29, yes, tarehe 29 baada ya kusikia haya, lakini mimi kama mhubiri mengine nadhani Mwabukusi atakuja kuyazungumzia kwa kina kisheria, ila niseme mimi nafahamu maandiko yasemayo, na nitasema vitu viwili hapa, kama nitasahau utanikumbusha. Kwanza nitazungumzia Mwabukusi, lakini jambo la pili nitazungumzia kufuru inayoweza kuitwa haramu, yaani kanisa kuwemo kwenye moja ya kitu haramu. Mimi nataja na waonya waendesha mashtaka na waonya mawakili, Naonya mtu yoyote aliyepewa mamlaka na shetani yoyote kuwa na uwezo wa kutaja kanisa, yaani kuliweka kanisa, watu wanaomuomba Mungu, watu wanaohamasisha watu kuacha uovu, ukaliingize kwenye kitu haramu. Mimi nachosema, wanadamu wanayo haki ya kutamka kufuru zote, na iliandikwa katika Danieli kwamba huyo mfalme ataitukana miungu yote. Kwa kweli kuliita na kulitaja kanisa kwamba ni haramu, kanisa yani watu wanaokusanyika kumwomba Mungu, wewe watu hao na wanachokifanya na Mungu huyo ukamwite haramu. Kwa kweli narudia tena kusema hata mawakili wa serikali, waendesha mashtaka wa serikali, DPP na wengine wote, mimi nasema kufuru zote waendelee nazo, lakini wasimkufuru Mungu kiasi hiki, wasimkufuru Mungu kiasi hiki, kwa sababu suala la mkusanyiko wetu na ibada zetu sisi liko wazi, liko wazi. Sina uhakika kama wanaouza madawa ya kulevya wanaweza kuwa wazi kiasi hiki, lakini katika yote yanayoendelea humu duniani zinaendelea pool table, inaendelea bar, zinaendelea makasino, zinaendelea disco, wanaendelea watu kuvaa nguo za uchi, zinaendelea mistaraiti.
Baa, makasino,
Katika vyote hivyo, wale watu waliovaa kwa kujisitiri, wale watu wanaomwomba Mungu, wale watu wanaopinga uovu, hao tu ndio waandame kuambia hao ni haramu. Okay, mimi niseme dunia, vijana walikusema dunia simama nishuke. Sema dunia na serikali ya Rais Samia, endelee na kile mnachokiona sawa, na kama Rais Samia hakujua haya, tupambanage naye kwa mambo mengine ya mauaji ya mtoto. Mimi nasema wamfikishie, asiendelee na haya. Yani yabaki yale, tuendelee kupambana na lile la Said Hussein Mansoro ile na genge lake na wale watu walio nyuma yake, na kwa vyovyote vile kwa anayeweza kuwa nyuma ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni rais mwenyewe na alioshirikiana nao tu. Tungekuwa tunaangalia hili jambo la Said Hussein Mansoro kwa sababu uhai wa mtoto haupo. Ile ndio tulikuwa naangalia, tungekuwa nahangaika nalo. Lakini swala la kwamba tuanze kuongeza na mengine, tutaje watu kuomba Mungu ni haramu, watu kuacha maovu ni haramu. Mr. Right ziko sawa, baa ziko sawa, wanaovaa uchi wanacheza mziki barabarani wako sawa, wanaojiuza wako sawa. Haramu, kitu haramu, jumuiya haramu ni watu wanaoacha, wanaotenda uovu. Mimi nasema hata kama wataendelea na jambo hili, wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana ya kimaandiko, ngumu sana ya kimaandiko. Wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana, ngumu sana, ngumu. Hii serikali ngumu, pengine iombe Mungu dunia iishie hapa, kama sivyo walio na mamlaka za juu. Hivi vitu kama hivi vya ajabu ajabu kama hivi wangekuwa na vifutilia mbali mapema sana, wangekuwa na vifutilia mbali mapema sana.
kweli.
Wanaingia, mimi nasema waendesha mashtaka, mawakili, waziri wa sheria, si waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, makamu wa rais, rais, wanajiingiza kwenye historia ngumu sana, mbaya sana, mbaya sana. Nimeshaonya vitu hivi tangu huko nyuma kwamba kwa kweli kupambana na kanisa, kupambana na watu wenye haki, unajiingiza kwenye historia mbaya. Sasa kwa ufupi nigusie na nimpe heshima yake Boniface Mwabukusi. Kwanza niweze kuambia kwamba najua wale watu wenye uelewa wa kenge tayari huku nyuma wameshatukana, watapita huku mbele. Wanasema unakataa mawakili, mbona sasa Umewatumia. Mimi silikatai jina la uwakili, jina la uwakili, jina lile sio ndo nalolikataa lile jina. Mimi nakataa tabia ya wakili ambayo ataanza kukufundisha uongo ili ushinde. Sikatai akili ya haki. Biblia inasema anayekusanya pamoja nanyi yu upande wenu, yu upande wenu. Haija specify kwamba anayekusanya awe nani, yenyewe kama imetaja na wakili humo ndani, yani ni yeyote anayeweza kukusanya pamoja nanyi. Pambano hapa alichokifanya wakili Mwabukusi, yeye ni uwezo mzuri wa matumizi ya akili na hiyo akili kuitumia kutafuta haki ya Mungu. Ametumia akili kutafuta haki iliyomo kwenye sheria. Mimi kimsingi huwa najuaga kwamba sheria zote zilizotungwa kwa kusudi jema hazina mgogoro na watu wema, hazina mgogoro na watu wema, ila waovu huzitumia sheria hizo kuzichanganya na kuzivuruga vuruga ili ziwaumize wenye haki. Lakini zikimkuta mtu mwema mwenye moyo wa Mungu ndani, hutumia sheria hizo hizo, hutumia sheria hizo hizo kujaribu kuipandisha haki juu. Kwa hiyo mimi ambacho huwa nimeshawahi kumwambia mara kadhaa Mwabukusi, na alishawahi kusema, alisema mimi mchungaji huwa naambiaga watu kama siku nitakuja kutaka kuwa mtu wa Mungu full time, mimi naambia watu nitakuja kuwa na imani ulio nayo wewe mchungaji, nitakuwa hivyo, yani kama ni kanisa nitaabudu hilo, kama nitataka sasa niwe full ministry, full nini?
Ministry.
Full minister. Oh, ministry.
Ministry. Huduma.
Full ministry. Bwana Yesu asifiwe. Yani full time niwe ni mtu ambaye niko kwenye huduma. Anasema nitatafuta hiyo roho, mi nataka hiyo roho ulio nayo, hiyo imani na huo moyo na hiyo haki.